Naam, mbele yako ni shabiki wa Simba. Kwa wewe ambao unafuatilia mitandao ya kijamii bila shaka utakuwa unamfahamu. Amevalia kofia yenye rangi ya bluu, jezi yenye rangi nyeupe na nyekundu. Kwa uhalisia ukimtazama tunajua huyu ni shabiki wa Simba. Heshima yako.
Asante.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unautazama vipi mchezo wa leo? Kipi ambacho kinakwenda kutokea?
Yaani kwa jinsi tulivyoumia siku ya Jumamosi, yaani leo hasira zote tunamalizia AZAM.
Kweli?
Kweli tunamalizia AZAM.
Mara mwisho AZAM waliweza kukufunga goli 1-0 uwanja huu huu wa Mkapa.
Tuliteleza. Tuliteleza. Lakini leo kipigo leo atachokipata cha mbwa mwitu hatubakishi. Yaani cha mbwa mwitu tunamaliza.
Sawa, tuanze pale mlikopoteza. Umesema juzi mliweza kufunga goli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Wewe kwa mchezo uliutazama?
Yaani kusema kweli wachezaji wetu wamepambana. Wamepambana mwanzo mwisho, ila wametuzidi, wametuzidi Raja.
Wamezidi wapi?
Wametuzidi kwenye kiwango. Wale wenzetu ni wakubwa. Sisi ni wale wa chini. Kwa hiyo sisi wale pale ni wa ligi na sisi ni wa ligi. Kwa hiyo tumekutana wote wakubwa.
Kwa hiyo wewe shabiki wa Simba unakubali kwamba Raja umuwezi amekuzidi?
Kwa nani? Yaani kwa jinsi walivyojipanga. Lakini tunapoenda kwao tunaenda kumaliza mchezo.
Mwarabu nyumbani kwake unaweza kumfunga?
Tunamtoa. Kwa nini tusimtoe?
Mwarabu unaenda kumfunga goli ngapi?
Tunammaliza. Tunaenda tunarudisha. Tunarudisha na pointi 6 tunachukua.
Kwa kikosi chako kile kile.
Kwa kikosi changu kile kile. Yaani tukienda kule tunamaliza. Hatuyumbi.
Sasa hii jeuri unaipata wapi? Hapa nyumbani kwako amekufunga goli 3-0, alafu kwake ukarudisha goli 3-0.
Nakwambiaje? Mchezo tuliocheza tumeteleza. Tukifika kwao tunajipanga upya. Yaani tunaenda kule kwao tunachukua pointi 6 tunarudi zetu nyumbani.
Sawa, tufanye umeteleza. Niambie umeteleza wapi mpaka ukafunga goli 3? Wapi ambapo ulipoteleza, ulikosea nini au wachezaji wako walikosea nini ama uongozi wa Simba ulikosea nini kiasi kwamba kuweza kufunga goli zile?
Yaani katika maandalizi sisi tunakaa tunapanga ili tu move. Matokeo yake ndio hivyo, mpira ni uwanjani. Dakika 90 tumeshindwa, wenzetu wamechukua pointi 3. Na sisi tukifika kwao tunaenda tunajipanga, tukifika kwao sisi tunajimaliza. Tunalipua bomu.
Sawa, michuano bado inaendelea. Simba anatarajia kutoka tena. Wapi ambapo unahisi anatakiwa arekebishe kuelekea mchezo unaofuata?
Yaani mchezo wa kurekebisha Raja tunavyokwenda. Na atekuja nani Loya hapa tunamaliza. Hii nani tunavyokwenda juma ngapi? Jumamosi tunacheza mechi. Tukaenda kule tunajitahidi ili tupate pointi 3.
Kwa matokeo haya mpaka sasa Simba ndio wa kwanza kutoka chini, kwa maana kwamba hana pointi yoyote kwenye kundi lake. Unaiona wapi Simba?
Tutajitahidi kwa hali na mali. Tutajitahidi kwa hali na mali, tutamaliza.
Uwezo wa kufika juu kule ama kuchukua kombe upo kweli?
Tutaingia. Yaani tumejipanga. Yaani tunachukua kombe. Tunaleta Tanzania.
Hamuna pointi yoyote, ila mashabiki wa Simba mnakuwa mna kiburi. Hiki kiburi mnapata wapi?
Yaani sisi tunaingia na matokeo uwanjani. Tunaingia matokeo uwanjani na yaani nakwambia hivi nakuhakikishia. Tukenda kule, yaani sisi tunavyotoka hapa, tunaenda huko Uganda, tunaenda kule kumpiga tunapata pointi 3. Na huyu tulotoka nao Oroya, wametufunga bao 1, akija hapa tunamaliza. Na huyu alotufunga sisi bao 3, tukenda kwake, yani tunaenda kwa miguu yote miwili tunaingia.
Sawa, tuweke mbele uzalendo kidogo. Wewe umefeli kwenye uwanja wa Mkapa, mwenzako amefaulu. Da Young African, neno lako lipi kwa mtani?
Kwa mtani, yani mtani wangu kwa sababu sisi ni wazalendo. Unaona watani wamejitahidi, wamemuvu, wameingia. Yani wamemuvu kuwakilisha Tanzania. Mimi ni mzalendo. Natakia yani heri wamemuvu kuitengeneza Tanzania.
Milioni 15 walichukua, nyinyi hamjaona donge? Mama Samia, mheshimiwa Madam President aliandaa hela.
Imetuuma. Yaani sisi kwa sisi imetuuma. Imetuuma kwa sababu milioni 15 zimetukosa. Tunashukuru imetukosa sisi, wamechukua wao.
Ila wanasema nyinyi wazembe ndio mama mmewakosa.
Hapana, sio. Tumeteleza, lakini tunajipanga.
Next time mkiandaliwa unahisi unaweza mkachukua?
Na wapi?
Wakati mwingine mkiandaliwa hela kama zile mnahisi unaweza mkachukua?
Tunachukua.
Kweli? Kwa kikosi chenu kile kile.
Tunachukua. Kipindi hiko tuna nani? Tunabadilisha.
Mnabadilisha, mnamweka nani au mnamtoa nani?
Wapo wengi tunakuwa kwa sababu wao wamesajili na sisi tunasajili.
Mnasajili lini wakati ndio dirisha bado sasa?
Dirisha bado mtu nani tayari ishafungwa.
Dirisha lishafungwa, ndo wachezaji uliokuwa nao unatakiwa uondoke nao.
Dirisha lishafungwa. Wachezaji niliokopo nao wanaweza kumove na tunachukua kombe la finali.
Kwa kikosi kile ambacho ulichokuwa nacho.
Kwa kikosi kile kile nilichokopo nacho.
Sawa, umefunga goli tatu nyumbani kwa Mkapa. Kwa kikosi kile ambacho ulikuwa nacho, kwa mchezo ule ama kwa uongozi wako au kwa chochote kile, unahisi nani ambaye anapaswa kubeba lawama zote?
Kwa kubeba lawama kwa kikosi kile pale.
Kwa kufunga goli tatu tuseme, nani ambaye anatakiwa alaumiwe? Yako ni shabiki wa Simba ambaye tutazungumza naye kuhusiana na mchezo huu, atatugea tathmini yake. Mzee, inakuwaje?
Shwari shwari bro, kama kawaida.
Kama kawa. Swali kweli?
Freshi.
Mbona kama umechoka hivi?
Hamna, mimi hata sina papara wala cha nini.
Unaamini, unajua kile ambacho inaenda kutokea siku ya leo?
Mimi najua tunaenda kupiga mtu aturudishe nyuma.
Unahisi AZAM unakwenda kumpiga goli ngapi?
Nampiga mabao matatu siku ya leo.
3-0, 3 kwa ngapi?
3-0.
Unaenda kulipa kile kitu ambacho Raja Casablanca amekufanyia.
Yaani nampiga afu nasubiria na timu na hiyo Casablanca afu narudi naenda naipiga na yenyewe.
Mchezo wa mwisho kati ya Simba dhidi ya AZAM aliweza kukufunga goli moja. Unapata kiburi kiasi gani kuelekea mchezo huu mpaka useme unaenda kushinda goli tatu?
Sasa leo ndo na hasira sasa kupitiliza. Naenda kumuua afu nalipiti kabisa.
Kikosi ambacho kilicheza na Raja mliweza kufunga goli tatu. Mathalan kikosi kile, kikosi kaanza kile kile. Unaamini itakuwaje?
Siwezi jua kwa sababu siku hazilingani. Unaweza kukuta kikosi ni kile kile lakini mambo yakabadilika.
Wewe binafsi kama ukiambiwa tu tathmini yako, wapi mliteleza mpaka kuruhusu goli tatu zile bila?
Walituzidi ujanja tu. Walitufunga mapema na sisi tukashindwa kurudisha. Mambo yakawa hayako vizuri.
Ujanja gani huo unazungumzia? Ujanja gani?
Walituzidi ujanja tu. Na ndio maana walitufunga mapema. Alafu wakaongeza lingine tena bao la tatu. Sisi tukashindwa kurudisha. Kwa hiyo tulikuwa hatuna jinsi tena, tunasubiria siku nyingine tena.
Kipigo cha 3-0, nani ambaye anapaswa kulaumiwa pale?
Onyango, Manula, wote wanahitaji kulaumiwa kabisa.
Manula kosa lake ni lipi?
Manula anakosa, ana mapungufu kwa sababu siku ile hakuwa vizuri. Hakuwa vizuri kabisa.
Unaijua kikosi cha Simba vizuri?
Kikosi cha Simba nakijua, lakini nawajua baadhi, sio kwamba wote kabisa.
Kiwango cha Sawadogo imekuwa ni mtu ambaye analaumiwa sana, huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao wamesababishwa kufunga goli tatu. Kwako mikaje, unaweza kumlaumu kwa kile ambacho amekifanya?
Sawadogo mpira wake uko, yani uko sio sio, yani pale wakiwa wametuwekea Kanuti hapo, wakatuwekea Mzamiru Yassin. Tunaona kama siku ile wametuwekea nani Mkude, game likaanza kubadilika pale. Kwa hiyo yani Sawadogo ana mchezo wa sio sio. Kwa hiyo yeye inatakiwa anakaa pembeni, sema tu Sawadogo. Yani yuko Bennett na kocha. Kwa hiyo na ndio maana unakuta anakaa anaingia masaa 24. No.
Wewe binafsi kama leo Sawadogo atakuwa ameanza kikosi hiko, naamini itakuwaje?
Mimi hata sitamani Sawadogo aanze. Hamna, natamani Kanuti ndo aanze tu, alafu game iendelee.
Lakini ile sajili imekaje? Ni kweli ama ndo tumepigwa pale?
Na tulipigwa.
Hamna kitu pale.
Hamna kitu.
AZAM anakwenda kufa goli ngapi?
3.
Ngoja tuone.
Tutaua mapema.
Shukrani sana.
Baridi.